Ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba, hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa, lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa, ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania. Mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote, mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora, kwa sababu tuliwafunga mechi iliyopita. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wanasimba ambao unanisikiliza hivi sasa, kaa ukijua ya kwamba unao wajibu wa kuisaidia Simba yako kupata matokeo tarehe 5.